Uzao. Sema uzao.
Uzao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uzao ni baraka kutoka kwa Mungu. Mwekee Yesu makofi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Weka kwa Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Weka hapo Bluetooth. Sasa na wanaoleta watoto kubarikiwa, tunawapa nafasi kidogo waseme, alafu mambo mengine yaendelee. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yake nitasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni shangazi yangu, alikuwa mjamzito. Wakati mjamzito alipata na uchungu, tukampeleka hospitali. Akakaa kama siku mbili, uchungu ukawa umekata. Ikawa ni siku ya Jumapili asubuhi, tumeenda hospitali, wanasema wanamfanyia operation. Sasa yeye kwenye operation alikuwa anaikataa ile operation. Kwa hiyo mimi hapa nikasema, shangazi haitawezekana, ngoja nipigie baba akuombee, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tukampigia baba, akamuombea, pale pale akakaa masaa 2, chupa ikawa imepasuka. Kwa hiyo ndo amekuja kumshukuru Mungu kwamba Mungu amemsaidia, alijifungua salama na mtoto ndio huyo hapa.
Amen. Wekee Yesu makofi. Ina maana huyu ndio yule wa siku ile niliongea naye kwenye simu.
Ndio kumshukuru Mungu.
Okay, barikiwe sana. Tunaombea watu wengi, maana wengine walikuwa hawajui sana. Umebarikiwa mtoto mzuri. Hongera sana. Hongera sana. Mwekee Yesu makofi kwa ajili yake. Haleluya. Basi na pia na huyo nimeambiwa anaitwa Glory, huyu dada ambaye amesema pia atakuwa pamoja na sisi, pamoja na huyo mtoto naye mshirika.
Amen.
Weka makofi. Amen. Karibu na nawe useme chochote kwa ajili ya Biblia inasema wakamshinda kwa damu na kwa neno gani jamani? Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa namshukuru Mungu amenipigania katika kipindi chote cha ujauzito na pia nimejifungua salama bila tatizo.
Amen. Amen. Mwekee Yesu makofi kwa ajili ya Glory. Haleluya. Ni vizuri kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya.